Yes, karibu tena mwanamichezo, tukujuze yale yote yaliyojiri ya kimichezo ndani na nje ya soka la Tanzania. Kubwa zaidi leo katika dawati letu la kimichezo tunazo tetesi ambazo zinamhusisha waziri wa kumwaga maji wa klabu ya Young Africans, si mwingine ni beki wa kushoto Joyce Lomalisa Mutambala, baada ya kuwepo kwa taarifa nyingi na tetesi zikimhusisha kujiunga na klabu ya hapa hapa nchini Tanzania kwa maana ya Azam FC, ndio timu ambayo ilikuwa ikionyesha nia ya kumtafuta beki huyo, lakini walikuwa hajatuma ofa rasmi kwenye uongozi wa klabu ya Young Africans. Sasa taarifa kutoka nje ya nchi, taarifa kutoka Morocco inaeleza Young Africans wamepokea ofa rasmi ya kumhitaji Joyce Lomalisa Mutambala kwenda kukipiga kwenye klabu ambayo ameishi Clatous Chota Chama, klabu ambayo ameitumikia pia Tuisila Hussein Kisinda. RS Berkane wameonyesha nia na madhubuti kumhitaji beki huyo wa Young Africans anayetumia mguu wa kushoto kwa ubora wa hali ya juu, beki mwenye control ya hali ya juu, beki mwenye sifa zote za kustahili kuitwa fullback, ikiwa pia anaweza kucheza kama wingback, ikiwa ana ubora wa kupanda na kushuka. Joyce Lomalisa Mutambala, klabu ya RS Berkane inamhitaji kwa msimu wa 2023 2024, ikiwa tu mara baada ya Young Africans kuchukua makombe yote ya ndani lakini pia kucheza katika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Je, Young Africans wataweza kuzuia dili hili la RS Berkane? Young Africans wataweza kuzuia kwa mara nyingine tena dili hili la Waarabu ambao wamekuwa na tabia ya kuchukua wale wachezaji ambao ni bora, ambapo wanaonyesha kiwango katika michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, lakini katika ile michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Je, Joyce Lomalisa ambaye amesalia na mkataba na Young Africans ikiwa si zaidi ya mwaka mmoja ataweza kusalia? Kulikuwepo na tetesi zinaeleza Joyce Lomalisa amepeleka barua ya maombi ya kuvunja mkataba na klabu hiyo Young Africans, lakini Young Africans walitoka wazi wakasema hakuna barua ya mchezaji yoyote aliyepeleka kuvunja mkataba. Je, hii ofa ambayo Young Africans wamepokea kutoka kwa RS Berkane wakimhitaji fullback huyu wataweza kuizuia ama wataweza kumudu vishindo vya Waarabu, wataweza kukwepa mpunga wa Maarabu ili kuweza kutengeneza kikosi bora katika msimu ujao 2023 2024, ikiwa pia wamempoteza kocha Nasri Nabi wakiwa wamesajili kocha mwingine kutoka Argentina.